Yanafahamika kama Bongo Star Search ama BSS, ambacho amefanikiwa kukifanya ni kuibuka mshindi, na tumetoka kumpokea Songwe Airport, anarudisha ushindi nyumbani, anapita maeneo mbalimbali ya jiji kuwapa shukrani wana Mbeya wote ambao mmemsupport, mmempigia kura, mmemshauri, mmefanya kila kitu ili kuhakikisha anaibuka mshindi. Tunaelekea Kabwe pale, lakini asante kwa viongozi wote wa mkoa ambao wameamua leo hiyo ni Meshack Fukuta Day. Asante kwa mkuu wa mkoa wa Mbeya Albert Chalamila.
Nara huku ninavimba mtaani, unang'aa hata kwenye giza mami, basi tulia kama maji kwenye mtungi baby.
Kama Bongo Star Search.
Jesus, you love me too much, oh, too much, oh, too much, oh, excess love. Jesus, you love me too much, oh, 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 too much, oh, too much, oh, excess love. Maisha yangu yana wewe ni Mungu, tumaini la moyo kwako mimi nimeliweka, msaada wa karibu Bwana, nitakusifu wewe tu na nitakutukuza. Cha msingi, nawapenda sana jamani, nawapenda sana. Nimekuja kuwarudishia tuzo yenu nyie kama Watanzania, watu wangu wa Mbeya, watu wangu wa Kabwe. Nimekuja kuwarudishia tuzo yenu pia, kwa sababu hii ilikuwa sio tuzo yangu kama si ninyi. Naweza nikasema kwamba Bongo Star Search nimeshiriki mara tatu. Hii ni mara yangu ya tatu. Mara yangu ya kwanza 2015. 2015 sikufanya vizuri, sikuweza kupita kabisa. Lakini mara yangu ya pili 2018 mwaka jana nilifanya vizuri kwa sababu niliweza kupita mpaka Dar nikafeli. Nilipofika Dar nikafeli. Mara yangu ya mwisho ndo mwaka huu ambao 2019. 2019 ndo tumepambana sana mpaka kuja kupata ushindi kabisa. Lakini kiukweli mashindano ya mwaka huu yalikuwa magumu sana kwa sababu kila mtu alikuwa vizuri, kama wanavyosema kwamba kuna watu umeongelea hapo walikuwa vizuri pia, walikuwa wanafanya vizuri, lakini mimi ni nani? Kwa hiyo napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu sana kwa hilo. Ameweza kunifanya nishinde, ameweza kunifanya nini, kwa sababu ukirudi nyuma before sijafanya finali niliumwa sana, yani niliumwa sana. Finali kesho leo mimi naumwa, niko hoi kabisa, nimeenda mpaka kutundikiwa masindano sijui ya masaa. Lakini Mwenyezi Mungu ni mwema sana kwa upande wangu, nikaweza kushinda. Kwa hiyo mwisho wa siku unakuta wa muhimu zaidi hapo anakuwa ni Mungu sasa. Kwa sababu ningeweza kuumwa moja kwa moja mimi nisingeimba. Nilikuwa naumwa nashindwa hadi kuongea. Sasa kama nashindwa kuongea ningewezaje kuimba? Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo, aliweza kunipa uzima na nini. Basi nikawa mzima, tukafanya kazi ikaenda sawa. Kwa hiyo nashukuru sana. Lakini pia napenda kuwashukuru Bongo Star Search wenyewe. Unajua ni platform kubwa sana ambao wamenipa. Na ukiangalia mimi nilikuwa na fikra hizo kama mlivyoniuliza na kama nilivyowaambia hapa before kwamba nimeshiriki mara tatu. Kuna kitu nilikuwa nakitafuta mimi kwa sababu mziki ni mgumu sana kipindi hiki. Promotion, jinsi ya kufanya promotion, kwamba uanze kujipromote inahitajika hela, inahitajika watu, inahitajika nini, lakini mwisho wa siku Bongo Star Search wamesaidia na wamenisaidia mimi nimeweza kupata watu na hela pia. Kwa nimeshapata watu, nimeshapata hela. Kwa hapo nakuwa nimepata vitu vingi kwenye mziki, kwamba Mungu anisaidie tu uzima, basi mziki unaweza ukazidi kuendelea mbele kwa upande wangu. Nyimbo zangu zote ambazo niliimba nilitoboa, lakini kuna nyimbo unakuwa na wasiwasi. Nakumbuka ile nyimbo ya yule Zahara, yule mtu wa South Africa. Wale wanaimba Kizulu, yani kile ni Kizulu, afu pia ukiangalia yule mtoto wa kike anaimba sana yule mama. Anaimba sana. Rayvanny mwenyewe alishtuka. Akasema hii nyimbo nataka uimbe, unaimba vipi hii nyimbo? Maana hii nyimbo ni ngumu. Yaani kwamba mtoto wa kiume ukaimbe hii nyimbo afu uimbe vizuri ilikuwa ni shida sana. Kwa hiyo mwenyewe naenda pale nikiwa na wenge. Ila nikiwa naomba tu Mwenyezi Mungu kimya kimya kwamba tu nisaidie pale mambo yaende sawa. Ile nyimbo ilikuwa ni ngumu sana, kwa hiyo ilinifikirisha sana.
Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu niweza kupita. Nyimbo ni ngumu sana, lakini niliimba vizuri na nikaamua kutia na vitu vyangu vya Kiswahili kwa sababu pia mimi ni mwandishi, naandika. Yaani mimi mwenyewe naweza nikaandika. Kwa hiyo nikakaa nikaiandika kwa Kiswahili vitu fulani kuifafanua, afu then nikaiimba. Namshukuru Mwenyezi Mungu niliimba vizuri. Ni kwamba nawapenda sana, hicho ni kitu cha kwanza. Nawapenda sana na nafurahi sana kwa support yao ambao wameionyesha, lakini pia napenda kuwasihi kwamba huu ni mziki, afu haya ni maisha, mwisho wa siku mziki ni kazi. Hii ni kazi ambayo naenda kuifanya. Mziki ni mgumu sana kama hauna watu. Lakini watu wangu wa Mbeya ndo ninao, ndo walionisababisha hata nipate hii tuzo. Kwa hiyo ni kwamba nawasihi waendelee kufuatilia kazi zangu mbeleni ambazo nitakuwa naziachia, kwa sababu kama nilivyosema mimi ni msanii, napenda mziki sana. Pia nina nyimbo zangu na nitakuwa na nyimbo zangu ambazo nitakuwa naziachia. Kwa hiyo cha msingi ni kwamba waendelee kunifuatilia, isiwe kwamba ni mwisho kwamba BSS peke yake kwa sababu imeisha basi waache, hapana. Kwa hiyo waendelee kufuatilia kazi zangu na nina hakika kabisa wataendelea kupenda.
Naitwa Michiba, ni msanii kutoka Mbeya, The Green City. Mimi nikiwa kama msanii ambaye natokea Mbeya, kwanza ni furaha kubwa kwetu kama wasanii, kwa sababu kitendo cha Mesha kufanikiwa ina maana akaachia kuna nafasi ya mtu mwingine inakuja hapo. Yaani Mesha anaposogea kuna mtu mwingine nafasi yake ya kusogea. Ila tukisema wote tubaki, tutazidi kushikana mashati na kuvutana. Alafu nikiwa kama nina uzoefu kwenye muziki, mimi nishawahi kushiriki mashindano, watu wote wanajua. Nilikuwa mshindi wa 5. Lakini kwanza kitendo cha Mesha kushika nafasi ya kwanza kwa mkoa wetu, mkoa wa Mbeya umekuwa una vipaji vikubwa sana, afu umekuwa ni mkoa ambao unadharaulika sana. Ni heshima kubwa sana kwetu wana Mbeya na muziki wetu wa Mbeya. Kwa hiyo tunajivunia sana Mesha kuwa mshindi, kwa sababu Mesha licha tu ya kuwa msanii mwenzangu ni zaidi ya familia kwangu. Kwa hiyo jambo tunalosema ni kwamba tuendelee kushikana pamoja, tuendelee kusupport muziki wa Mesha. Watu wengi wanaamini wasanii wakitoka Bongo Star Search hawafiki popote, na kweli historia tunaiona nyuma, lakini ninachomuomba Mesha ni kwamba abadilishe hichi kitu, na tunaamini kitawezekana, kwa sababu jambo hili limeenda kwa mtu ambaye ni sahihi na tunaamini kabisa.